Tufahamishe hali ya kikosi kizima kwa ujumla ambacho kimesafiri kutoka hapa nyumbani Tanzania kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa mwishoni mwa juma dhidi ya Stellenbosch ukiwa ni mchezo wa marudiano.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Durban majira hii ya saa 1:30 kwa saa za hapa Afrika Kusini, sawa na saa 2:30 kwa saa za hapo nyumbani. Safari imekuwa ndefu kutoka nyumbani Tanzania mpaka Johannesburg. Kufika Johannesburg tukapokelewa na baadhi ya Watanzania waishio Afrika Kusini wakiongozwa na Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini, ambaye vile vile alipata nafasi ya kuzungumza na kikosi cha Simba na kutoa nasaha zake na kutuhakikishia kwamba ubalozi wa Tanzania ama serikali ya Tanzania iko nasi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunatimiza mpango ambao tumekuja kutekeleza huku. Baada ya hapo tukaingia kwenye ndege tena kutoka Johannesburg kuja moja kwa moja mpaka Durban, mwendo wa lisali moja, na tumefika hapa majira ya saa 1 na tukatoka uwanja wa ndege mpaka hotelini, na muda huu tumefika hotelini, wachezaji wanakwenda gym kwa ajili ya kupasha misuli na kuondoa uchovu na kufanya recovery, na baada ya hapo program ya mazoezi nyingine ya uwanjani itaendelea kesho baada ya kila kitu kuwa sawasawa.
Vipi hali ya hewa kwa jinsi ninavyofahamu hapo Afrika Kusini ni hali ya baridi, hii haiwezi kuwa na athari kwa namna yoyote ile?
Ya, hali ya hewa ni baridi na kuna mvua za hapa na pale. Tangu tumetoka Johannesburg kulikuwa kuna mvua na tumefika mpaka hapa Durban, mvua za hapa na pale zinaendelea kunyesha na baridi ni kali, na kwa kuzingatia hali hiyo ya hewa ndio maana tumeamua kuja mapema. Ukiangalia tuna leo Jumatano, tuna Alhamis, tuna Ijumaa, tuna Jumamosi. Siku zote hizi nne zinatutosha kabisa wachezaji wetu kuclimatize, yani kuzoea hali ya hewa ili tutakapofika siku ya mchezo twende tukautumikie muda wetu vizuri. Kwa hiyo hali ya hewa ni baridi, lakini tumekuja mapema ili tuanze kuzoea mapema hali hiyo.
Lakini vipi kwa namna ambavyo mmeweza kuzungumza na wenyeji hapo, ukizingatia kwamba dimba ambalo Stellenbosch watalitumia uwanja wa Madiba ni uwanja ambao wao si wenyeji. Katika uwanja wao ambao ni wenyeji kutakuwa na mchezo wa rugby siku moja kabla ya mchezo, hivyo hiyo inawalazimu kwenda kucheza hapo Durban. Hii inakuwa ni faida kubwa kiasi gani kwenu Simba Sports Club?
Wenyeji ambao tumezungumza nao ni wenyeji ambao ni Watanzania wanaoishi hapa Durban. Kwanza walikuja wengi sana, wamekuja na Kigoma, wamekuja kutupokea katika uwanja wa ndege hapa Durban. Yani palikuwa shangwe, yani pale uwanja wa ndege palivurugika, ilikuwa ni mnyama tu anazungumziwa hapo, ngoma zinachezwa, furaha zimetamalaki. Watanzania wanaoishi hapa Durban kupitia umoja wao, umoja wa Tanzania hapa Durban na umoja wa Tanzania nchini Afrika Kusini, wametueleza wazi kwamba katika mji huu wa Durban Stellenbosch ni mgeni, ni mgeni, ni mgeni kabisa. Hana shabiki hata mmoja, kwa sababu huku sio kwao. Kwanza ni timu ngeni, lakini huku pia wao hawana mashabiki kabisa. Baada ya kutueleza hivyo, sisi tumekuja na mkakati na mpango wa kuwafanya Stellenbosch kuwa wanyonge katika ardhi ya nyumbani kwao, kwa maana kwamba tumeandaa mpango na mkakati maalum ya kuwakusanya Watanzania na Wanaafrika Mashariki wote wanaoishi hapa Durban, wanaoishi Pretoria, wanaoishi Johannesburg, wanaoishi Port Elizabeth, wote waje hapa Durban, tuje tuishangilie Simba yetu kiasi ya kwamba tumtie unyonge mpinzani wetu Stellenbosch. Na hilo nikwambie ndugu yangu Akida, tayari kazi hiyo imeshaanza. Tayari kule Johannesburg wameshaanza maandalizi, hapa Durban ndo usiseme, wale wa Cape Town na wenyewe wanakuja. Kwa hiyo tuna amani, tunaamini ya kwamba katika mchezo wetu wa tarehe 27 Simba tutakuwa wengi zaidi kuliko Stellenbosch.
Wingi huo Ahmed Ally unakupa jeuri ya kuzungumza hiki unachokizungumza, kwa sababu hata mchana wa leo wakati mnaondoka uwanja wa kimataifa hapa Dar es Salaam ulisema kwamba mnyama anaingia fainali. Nini siri ya kujiamini hivyo?
Akida, nikuambie tu ndugu yangu, Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Simba anacheza fainali mwaka huu. Ziko sababu kadhaa ambazo naweza nikakuthibitishia ya kwamba Simba anacheza fainali. Sababu ya kwanza ni uzoefu tuliokuwa nao. Tumeanguka mara kadhaa kwa timu mbalimbali ikiwemo timu mbili za ukanda huu wa timu mbili za Afrika Kusini kwa maana ya Orlando na Kaizer. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi hapa ambavyo tunakwenda kuvitumia katika mchezo wetu huu dhidi ya Stellenbosch. Lakini ya pili ni ubora tuliokuwa nao Simba Sports Club.